Kiasi kikubwa jamii ina imani na vyombo vya dola hususani majeshi mbalimbali hapa nchini kwa ajili ya kulinda raia na mali zake. Lakini kwa sasa kumekuwa na hofu katika jamii kutokana na baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi kudaiwa kufanya vitendo ambavyo vinakiuka taratibu na kanuni na haki za binadamu, jambo ambalo limezua hofu kwenye jamii hii hapa nchini. Mvutano ulioibuka kati ya mji wa Lamadi katika wilaya ya Busega mkoani Simiyu kati ya jeshi la polisi na wananchi umeibua mapya. Inadaiwa mtu mmoja amefariki dunia kufuatia vurugu zilizoibuka ambapo wananchi walilazimika kufunga barabara huku mabomu ya machozi yakitumika kuwatawanya wananchi hao. Mvutano huo umewaibua wadau mbalimbali wakiwemo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora.
Yanapotokea matukio ya aina yoyote ambayo yanahusu uvunjwaji wa haki za binadamu, jukumu letu sisi kubwa ni kufuatilia ili kuweza kufanya uchunguzi wa matukio hayo, na katika ufuatiliaji wa haya masuala ya kupotea kwa watu, swala kama hilo la Shinyanga, la Simiyu ni miongoni mwa mambo ambayo tutayafuatilia vile vile.
Mbali na tume hiyo, baadhi ya wadau wakiwemo wanasheria, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, wao wanapendekeza mabadiliko ya mitaala ya ufundishaji katika jeshi la polisi pamoja na kuundwa kwa tume itakayoshughulikia madai ya wananchi.
Ifike sasa wakati majeshi yetu yaongeze zaidi ukali kwenye nchi ya kusimamia maadili ya askari wake, lakini pia mafunzo, wanapoenda mafunzo huko, kwa mfano kama ni CPC Moshi au mafunzo ya kijeshi, nadhani huko pia mitaala iboreshwe, somo la maadili iwe kubwa zaidi.
Matukio yote ambayo yanajitokeza, vyombo vya usalama au jeshi la polisi au taasisi yote ile ya usalama inatuhumiwa, matukio kama hayo yanapaswa yachunguzwe na vyombo huru. Na ndio maana sisi siku zote tumekuwa tukisisitiza tuwe na chombo huru, oversight board ya kuchunguza malalamiko au tuhuma dhidi ya vyombo vyetu vya usalama.
Kuna haja ya kuangalia upya sifa za mtu anayepaswa kujiunga na majeshi yetu haya ya ulinzi na usalama, ili kuweza kufanya kwamba vyombo hivi viweze kutimiza wajibu wake kwa raia kama ambavyo katiba na sheria za nchi zimeelekeza.
Akizungumza na waandishi wa habari huko Unguja, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Othman Masoud Othman naye ametoa mapendekezo yake.
Tunamuomba sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba aharakishe utekelezaji wa ripoti wa mapendekezo ya ripoti ya haki jinai ili jeshi la polisi lipate kufanyiwa mageuzi yanayostahiki kabla ya uchaguzi mkuu unaokuja. Lakini kama tutaendelea hivi hivi ilivyo, maafa yake yatakuwa makubwa sana.
Tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai iliyoundwa na Rais Julai 15 ya mwaka 2023 ilikuja na mapendekezo 13 ya kuboresha jeshi la polisi, ambapo miongoni mwa maeneo yaliyoshauriwa ilikuwa ni kuboresha mitaala ya masomo kwenye vyuo vya kufundishia askari. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.